Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Turudi kwenye haya mengine ambayo yanaendelea sasa, ya kwenye, mara umefunga ndoa, picha zina trendi umeolewa, picha zina trendi mara hiyo ni nyimbo, mwingine mara ni kiki, mara ni nini. Ni nini kinaendelea kuhusiana na zile picha za wewe ukiwa umevaa shela afu uko na mwanaume?
Bwana, mimi ninachoamini ni kwamba mimi sio kila kitu ni kiki. Alafu mimi sio mtu wa kiki. Kwa mpaka kitu unakiona kina sababu. Na wao ndo wameamua waifanye hivyo. Sababu I don't know even zile picha wao wameenda kuzifukulia wapi, cause mimi sikutaka hata ziwe kwenye mitandao. Yes, kwa hiyo mimi kuolewa, kufanya nini? Mimi ni mtoto wa kike. Yes, kwa hiyo kama ni kuolewa, kuna kasoro gani Lulu kuwekwa ndani, eh? Watu wenyewe pia wanashukuru, jamani huyu mtu kaolewa. Kwa hiyo anything, kama kuna kitu chochote, kama kuna nini, mi nadhani hivyo vitu vyote ni vitu vya kawaida. Mtu yoyote anaweza akatokewa navyo, kama ni kuolewa, sijui kuwa na mume, kuwa na boyfriend, that's a normal thing. Na kuhusu sijui umeniambia na nini tena?
Maswala wengine wanahisi ni nyimbo nini, video ya wimbo wako mpya.
Hata sio video ya nyimbo yangu mpya. Na hata nitatoa video ya nyimbo yangu mpya, hawatokutana na hivyo vitu. Kwa mimi sio kiki na mimi sio mwanamuziki wa kiki. Mimi nafanya muziki wangu. Na ndio maana hata video yangu haihusiani kabisa na hivyo vitu ambavyo mmeviona. Ila mimi ni mtoto wa kike. Siwezi kusema eti kwamba nisifanye maisha yangu kwa sababu kuna watu wataongea. Hey, wakiongea. Kwa hiyo jamani, vitu vingine ni watu tu wanajaribu kuvicreate, kuvitengeneza na kuvijenga. Lakini ninachotakiwa kujua kwamba
Lakini Lulu, vazi la shela ni la ndoa.
of course
Unaweza ukasema unavaa unapigia picha.
sijapiga picha. Kwa hiyo kwamba kila kitu ni lazima kiwe na sababu. Ndio maana nikasema kila kitu kina sababu. Ile sio video ya nyimbo yangu, lakini pia sijafanya kiki. Wao watu ndio wamejaribu kutengeneza mazingira ionekane kwamba ni kiki, lakini mimi sina sababu yote ya kufanya kiki. Na nikasikia tena kwamba kuna story, oh mimi sijui nimechukua mwanaume wa mtu. Hamnaga mwanaume anachukuliwaga. Mwanaume anakujaga tu like this.
Mwenyewe?
Anakujaga tu mwenyewe.
Kwa hiyo kaja mwenyewe.
Sijasema kaja mwenyewe. Kama mwanaume hamnaga mwanaume anachukuliwaga. Kwa yani kiki sio kweli. Mimi sifanyagi kiki na I don't have time kwa ajili ya kufanya kiki. Mimi nafanya mziki wangu, ila kila kitu ambacho nakifanya jua kina sababu, kwa sababu mimi sio mwendawazimu. Kwa lazima nitakuwa na sababu. Kwa kama ni watu wanakuwa na hamu ya kujua, basi watajua mbeleni, haina haja wao kujua sasa hivi kwa sababu mimi bado sijataka wao kujua.
Okay.
Yeah.
Sawa, safi. Na issue ya nyimbo. Nyimbo mpya tunasikia tayari. Ni inaitwaje, inapatikanaje, watu wanaipataje?
Okay. Hii nyimbo inaitwa Nilegeze. Beat amefanya Kona na lakini ameproduce Abidadi. Mixing na mastering amefanya Abidadi. Ameandika Rich Mavoko.
Yule yule ambaye anasemekanaga uko naye.
Sijui. Ameandika Rich Mavoko.
Umemlipa?
Yes.
Pesa gani? Kiasi gani?
Siwezi kusema. Hiyo ni biashara yangu mimi na yeye, lakini hajafanya bure.
Unakumbuka Rich Mavoko alikuposti picha kaandika caption ambayo watu walihisi labda anakufa au amekufa au kuna baya litatokea, lakini bado akaendelea kuonekana. Uliwahi kumuuliza ni nini au uliwahi kuwa karibu na mazingira yake kujua ni nini kilitokea?
Labda Mavoko aliota anataka labda alivurugwa. I'm not sure, lakini Rich ni mtu wa matani. Labda kama watu hawajamuelewa. Mimi sijui yeye, lakini mimi nilivyomuuliza aliniambia kwamba ile caption watu hawakuelewa. Aliongea Kiswahili cha ndani.
Kwa hiyo sijui, lakini alivyoandika ile caption mimi mwenyewe nilishtuka. Sema kwa sababu namjua ni mtu ambaye ni wa matani, nikajua tu lazima atakuwa anawazingua tu watu. Yes.
Sasa akiwazingua afu ikitokea kweli.
Si basi tena tunafanyaje? Tunamuombea apumzike salama.
Okay. Diva, kuna hii kauli ambayo iko ama kitu kimeendelea baada ya TID kuonekana akisema kwamba umeacha mtoto, sijui umetelekeza mtoto, sijui nini, kauli hiyo kwenye mitandao. Imekaaje?
Yaani sijaelewa.
Swala la wewe kuacha mtoto, kutelekeza mtoto.
Nani amesema hivyo?
TID.
TID.
Mnyama.
Ah, TID mbwa nipishi. Unajua bwana TID pia simlaumu. Anaanza kuzeeka. Amekaa muda mrefu. TID is my brother. Anaanza kuzeeka by the way, siwezi kumlaumu. Amekaa muda mrefu sana kwenye game. Alafu isitoshe hivi vitu bwana sio vya kuanza kupigizana makelele. Kitu kama mtoto ni vitu ambavyo mtu yote yani kama anacho automatically una mtu unaona. Alafu hizi issue za mtoto zimekuja ni muda mrefu sana. Mimi nikitaka kuzaa nazaa na kila mtu atajua kwa sababu tumbo litaonekana. Lulu ana mtoto nimtupe, nimpeleke wapi? Kama ni mtoto wangu, mimi sina mtoto, kwa nini nisikae na mwanangu? Kuna kitu gani kitanizuia? Na kama kuna mtu yoyote anasema na mtoto wangu mahali, amlete. Labda nimezaa alafu mimi sijui. Kwa hiyo brother TID atafute mtu wa kushuka naye ngazi. Asinitafute ubaya. Mimi sipo kabisa. Yaani sipo kabisa, alafu mimi I respect him a lot. Kwa hiyo kuhusu masuala ya mtoto sijui kuhusu nini, mimi hizo issues zenyewe mwenyewe ndo kwanza anani surprise. Alicho ni surprise zaidi ni kwamba ameanza lini kuimba taarabu, yani kwa sababu si mziki wake.
Wanahisi hizo wanazozifanya ni taarabu.
Of course man, this is taarabu. TID. Hii ni taarabu unafanya kwa sababu unaongea kitu ambacho si kweli. Maybe anahisi, na kama akihisi anafaa aje aniulize kwa sababu mimi ni mdogo wake. Unajua, aniulize kwamba Lulu kuna 1 2 3 na 5 ni kweli? Watu wanalala wanaamka wanaongea, wanajisikia tu kuongea kuropoka. Tanzania bando ni bei rahisi. Mimi mwenyewe najivunia Tanzania yangu. Nikiamka siku sina pesa, kihela changu kidogo nanunua zangu bando najiunga, naangalia watu. Sasa watu wengine kuangalia tu, mimi nina star naangalia simtukani mtu. Mwingine ile bando yake ndo anatutesea sisi sasa. Anaanza kututukana, yani siku nzima asubuhi mpaka jioni. Sasa kwa hiyo yani ukianza kuyachukua yale ya watu wanaoweza kukaa siku nzima hawajengi taifa wanatukana, alafu ukaja ukaniambia mtu kama mimi mdogo wako ambaye unaweza ukaniita ukaniambia, hiyo inakuwa hai make sense. Kwa hiyo brother TID naona amepanic. Kokote aliko, duka la mangi lilipo, mtu yoyote naomba mnunulie maji anywe. I swear to God anahitaji msaada.
Anahitaji msaada wa nini sasa?
Anahitaji msaada kwa sababu anaonekana ana panic sana kwa vitu ambavyo hata havimuhusu labda. Yes, kwa hiyo anahitaji msaada hata wa kumtafuta mtu kumpiga hata kofi hivi amshtue. Hey TID, unajua unachokiongea, unaelewa nini namaanisha, whatever it is. Kwa hiyo kwa design yoyote kama anaweza kupewa msaada ili ajitambue nini anaongea na nini anafanya, inafaa zaidi. Cha msingi ni tutoe ngoma kali tufanye. Kama tunahitaji kufanya collab bro, tufanye collab. Tutoe ngoma kali. Mambo ya taarabu tuachane nayo.